Wewe unajisikiaje hivi watu wanaongea ongea maneno muda wote? Kwa sababu sisi hapa mpaka sasa hivi tumeshakaa muda mrefu. Umeona bwana? Tumeshakaa muda mrefu. Kwa hiyo tukitakiwa tuoneshe kabisa kwamba tuna kitu fulani. Hata lengo la kulima ni kwamba upande mbegu yote. Lakini sasa kama unalima unapanda mbegu yote, maana yake nini?
Tumekaa muda mrefu miaka mingapi?
Hata kama tuna miaka karibia miwili sasa.
Miaka 2 na wale waliokaa 10.
Kuna watu wamekaa 10. Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke. Unajua mimi naona wewe kama unayapenda yale maneno watu wanapoongea. Na unajua na jinsi unavyonijibu, mimi naona kama na wewe pia ni unachangia hili swala. Kutokana na nini unajua? Haya, unaanza kuwafananisha watu wenye miaka 10 huko, si ndio? Si labda wao wana changamoto.
Wewe unajijua una changamoto. Kwa sababu changamoto ya mtu anaijua Mungu, sio wewe.
Unajua? Mimi sijakwambia, yani sijataka kumshirikisha Mungu hapo. Sisi tunazungumza sisi wenyewe. Wewe mimi nimekwambiaje? Sisi tumeshakaa miaka karibia miwili, si ndio? Mpaka inafikia stage nani ndugu jamaa na marafiki wanaongea, kwa nini sisi hatupate hata mtoto? Sawa? Inamaanisha kwamba kweli wao wameona huu muda unatosha kabisa sisi kutengeneza familia, kwa sababu kuna watu wanakaa miezi 6 tu, au kuna watu wanaoana tu, unakuta mtu yuko honeymoon, akimaliza kutoka honeymoon tunakuta kitumbo kile.
Anatapika.
Ehe, sasa sisi tumeshakaa karibia miaka 2. Sawa? Alafu unakuja unanianza kunifananisha watu wenye miaka 10. Watu wengine wana changamoto, kwa hiyo huwezi kuwaiga watu wenye changamoto.
Sasa baby, wewe unasikiza maneno ya watu, si ndio?
Sio nasikiliza maneno ya watu. Unajua yale maneno pia na mimi nikija kutumia akili yangu nikichanganya na yale maneno, kweli kuna kitu napata. Kwa sababu
Kwani wewe, ngoja nikuulize kitu. Musa wangu, umeolea majirani, umeolea ndugu, jamii, au umeoa mke ni wa kwako? Kwa sababu unavyoongea ni sawa kwamba kakaangu anataka mtoto, anataka mtoto kwa mke wake. Sijui shangazi anataka mtoto kwa mmewe. Sijui umeelewa? Kila mtu na life lake. Hapa kwanza tuna miaka yetu hii. Hesabu hivi vidole. Mko vingapi hivi? Tule bata. Habari ya kuoana tu hapo kubishana mimba, hatujala ujana, mimi ni wa mdogo. Au usichana wenyewe hata sijaula. Sijui hata usichana unaliwaje. Nataka kwanza unitembeze kwenye bata. Ni tule hiyo bata mpaka kuku aone wivu. Sasa baada ya hapo ndio tuanze kutemeshana mate. Habari za shangazi, si jirani, si dada, mjomba kasema, bibi, mimi achana na maneno ya watu. Hii ni ndoa yako.
ngoja nikwambie, jamii pia inahusika na ndoa yetu. Unajua hata kitendo kile cha watu kuoana kwenda kushirikisha serikali ni kwamba unatengeneza mtu ulinzi, kwamba hata kikitokea cha usiku na cha mchana watu wanajua kabisa kwamba wale sio wauni, wale ni mke na mume. Sawa, hawezi kumzuru mwanaume wake, hawezi kumzuru mwanamke wake, kwamba kafa usingizini, kafa huyu huyu ni mke wake anaishi naye. Sawa, lakini usikie nikwambie kitu.
Wewe jamii gani?
Alafu hiyo ulivyozungumza hapo masuala ya kutaka kula bata ni kwa hiyo wewe upo kwa niaba ya kula bata, hauhitaji kuwa na mtoto na familia yako na mtoto wako, unataka kwanza kula bata kufanya nini?
Mtoto baadaye.
Alafu unakuja unaniongea tu kirahisi rahisi eti oh, kuna miaka 5 ya kula bata. Hivi unafikiriaje wewe?
Sasa wewe unaposema jamii inahusiana na ndoa yetu, jamii ingekuwa ina subiri.
Jamii inahusiana na ndoa kwa jamii, sikia, ndoa ni swala la kijamii kwa sababu kama watu wangekuwa wanakutana tu wenyewe kichochoroni, wanaingizana ndani, wanatoka kichochoroni, ingembona inawezekana, lakini unajitangaza kwa jamii kwa sababu chochote kitakachokuta kiwe kizuri kiwe kibaya, jamii iwe inajua wale ni wakina nani, wale tunawatambua kwa sababu wale ni watu ambao wamejiweka wazi. Sawa? Ndio maana ya nini ya watu kuoana. Lakini ilikuwa ina uwezekano watu wasioane na wakakutana. Si umeelewa? Lakini tunaweka wazi na mpaka tunaishi pamoja kwamba familia yako inatambua wewe upo kwangu na familia yangu inatambua mimi nipo kwako, tumekaa tunaunda familia yetu na sisi tuwe na familia yetu. Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaolifanya ni kijamii na hata tunavyoishi hapa, serikali pia inajua kwamba yule na yule ni mke na mume.
Yaani hiyo jamii yako unayoongelea hiyo jamii yako unayoongelea wewe hapo Musa. Mimi ningeisikiliza hiyo jamii unayoongelea wewe wala usingenioa. Nikupe tu. Yaani ningeisikiliza hiyo jamii mimi usingenioa. Kwa sababu kabla hujanioa, kwa maneno niliokuwa nayasikia kuhusu wewe, mengine mpaka kwa ndugu zako, mimi nisingekubali unioe. Ila mimi sikuisikiliza hiyo jamii, ndio maana nikaolewa na wewe. Ila uchafu niliokuwa naujua kupitia ndugu zako, marafiki zako, hiyo jamii inayokuzunguka, usingenioa. Ila mimi nilifunga masikio nikaipotezea hiyo jamii, ndio maana ukanioa. Leo hiyo jamii ndio unaona nzuri.
Kuna muda mwingine jamii kama bahari inabeba takataka zote, sio lazima kuisikiliza kwa kila kitu, kwa sababu sometimes kuna wengine wana husuda. Kwa mfano kama wewe vitu unavyotaka kuzungumza hapa, hizo ni husuda za watu kutaka kuonea mimi tamaa. Umeona bwana, kuna watu hawapendi mimi mafanikio yangu, kuna watu hawapendi mimi vile ninavyoendelea kunawili na kuwa na mwanamke wangu. Ushaona? Kwa hiyo jamii muda mwingine sio ya kuisikiliza kwa kila kitu, ila kuna baadhi ya vitu unatakiwa uvisikilize, na hakuna kitu ambacho unatakiwa usikilize kwa haraka kwenye jamii kama kukwambia masuala ya kuoa, jamii ikikwambia masuala ya yule mtu mchawi, jamii ikikwambia masuala ya yule mtu na ukimwi, inatakiwa uwe naye makini sana, kwa sababu jamii inapenda sana umbea.
Wangapi wameambiwa ni wachawi na sio wachawi? Wangapi wanaambiwa na ukimwi? Na mimi mwenyewe nimewahi kuambiwa na ukimwi. Na ukimwi mimi.
Subiri. Jamii ina mtindo wa kubashiri kutokana na nini? Na background ya mtu. Yaani kwamba haiwezi kuongea kitu hiko bila kukuona na mitikasi fulani hivi. Kwa sababu haiwezekani umekaa tu ndani siku anakuona tu watu waanze kuzushia hivyo, haiwezekani.
Wewe wanazusha.
Lazima uwe na story. Jamii ina, yaani kuzusha inazusha, lakini inazusha ikikuona una movement fulani kwamba leo amekukuta baa hapa, leo amekuta umetembea na mtu ambaye labda sijui mke wake alishakufa, kawa mke mwingine kafa, watoto wamekufa pale. Sasa hata kama maambukizi hujapata, jamii tayari kuchukulia wewe umewaka.
Wewe una mitikasi gani iliyosababisha mpaka ukaamba kwamba wewe mimi nikapata umbea sasa kwamba wewe umemweka mamako msukule ndani, wewe una mitikasi gani?
Sasa mimi mpaka nimweke mama msukule, kwani mimi na maisha gani hapa?
Sasa ndo na hayo unayoyasikia mengine pia hayo ni ya kuzushwa.
Sasa
Hamna cha kusema wewe sijui mtu kakuona na mitikasi fulani, mara sijui uko baa, mara sijui uko wapi, mara sijui uko wapi. Ndio maana mtu anakutengeneza story. Wewe sasa umemweka mamako nini msukule ndani? Ehe, niambie wewe mitikasi yako ilikuwa hivi mpaka ukaambiwa umemweka mamako msukule ndani.
ndio maana nimesema hivi,
Jibu swali langu kwanza.
nakupa jibu lako. Ndio maana nimesema hivi, jamii ni kama bahari, kuna muda inakusanya takataka nyingi. Sasa zile takataka kuna zingine zinatakiwa kweli zikusanywe, kuna zingine ndio maana bahari zingine zina zitema.
Kwa hiyo sasa hivi bahari safi.
Kwa hiyo unachoweza kusikia kingine kinaweza kikabomoa, kingine kikajenga, lakini jamii, na ndio maana nakwambia vitu vya msingi kwenye jamii uvibebe sana sana. Nakwambia nyinyi, sikieni nyinyi, ndio upate mtoto, kwa sababu jamii inawezekana ikawa inaona kwa maisha yangu mimi ni wananiambia hivyo, inawezekana baadaye mimi naweza nikakukosa wewe.
Ngoja sasa hapo hapo. Unaweza kusema jamii inakuzungumza wewe kuhusu swala la kupata mtoto. Tunarudi nyuma sasa kule uliposema kwenye ushirikina, kwenye uchawi, si nini? Mtu sio ndugu yako. Hakuhusu kwenye maisha yako. Anakushauri kupata mtoto. Je, kama ndo mchawi wako, anamtaka yule mtoto ili amtoe kafara. Si umezalia majini hapo tayari.
Mimi labda tu nikwambie ukweli, mimi sijasema, jamii haijaniambia hivyo, ila mimi mwenyewe nimetaka mtoto, sababu mke wangu siwezi kukaa na wewe muda wote bila kuwa na mtoto. Umeona bwana, afu wewe mke wangu mzuri, mimi kipato changu chenyewe unakiona hiki. Sasa bora hata nikikugea mtoto kidogo nimekutia loki, yaani hata mtu mwingine kuja kukuiba anajifikiria. Kuliko saizi hapo ukiwa mwenyewe mweupe tu unaweza hata ukaondoka huko juu kwa juu ukaniachia hata nguo zako. Umeona?
Wewe mimi hapa nishafika. Yaani mpaka nimekubali unioe na ninajua wewe ni fukara kama mimi. Yaani hapo nilikubali kwamba mimi ni maskini na unaona maskini mwenzangu. Sio kwamba matajiri hawakuniona. Wamenitongoza matajiri top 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 top. Au mpaka nikutajie majina yao. Mbona niliwakataa nikakubali kuwa na wewe?
Mimi sitaki, mimi sitaki hayo.
Muda ukifika mtoto atapatikana, lakini sasa hivi kwanza naomba relax, muda wa bata. Mpaka kuku aone wivu. Atikisemkia namna hii. Ndio bata hilo linaisha, tunaanza kupanga watoto.
Kwa hiyo wewe saizi hauna mpango kuzaa.
Ndio hivyo.
Hauna mpango kuzaa. Na unaongea kabisa serious kama kitu sahihi hivi, unaongea kama wewe hivi hauna imani.
Hivi baby, unajua tuongee mambo yote, twende mbele turudi nyuma. Unang'ang'ania mtoto mtoto. Kula yetu tu sisi wawili hapa inatupiga chenga. Sisi wawili mke na mume kule inatupiga chenga. Unataka uongeze mtu watatu na wanne na watano. Unampa nini? Fikiria ndo uongee. Usione labda mimi sina akili, mimi pia nina akili. Nawaza kwamba mpaka kufikia muda fulani huenda tutakuwa tumebarikiwa kitu fulani, hata tukipata mtoto maisha hayatakuwa hivi. Unataka mtoto hapa kwenye maisha ambayo tunashindia mlo mmoja kuanzia asubuhi mpaka usiku.
Lakini wale wanakujaga na sahani yake mtu.
We wangapi walisema kwamba kila mtoto anayekuja anakuja na riziki yake? Kila anapozaliwa mpya ndo ufukara unazidi ndani ya nyumba, kwa sababu familia inakuwa kubwa, Baba kipato kile kile ndo riziki yake imekuja kutoka wapi? Kipato chako kile kile, alafu familia inazidi kuwa kubwa, unategemea nini? Hebu acha bana. Mimi sio kwamba ni mpumbavu kusema kwamba tule bata, sio kwamba mimi nafurahi ya maisha, lakini nina target na waza kabisa kwamba baada ya mwaka mmoja au miwili mbele, huenda tukafika hatua fulani. Tukipata hata mtoto hapa, at least unaweza ukapika uji asubuhi, mchana na jioni. Tunakunywa uji mlo mmoja kutwa nzima, unataka mtoto? Hebu jifikirie bana, mume wangu. Achana maneno ya watu. Fikiria kwanza maisha yako wewe ya ndani kwako.
Ah, maisha mwanangu, maisha asili. Maisha asili. Yaani usione watu wanakaa wanaishi vizuri hivi na nini, ukazania vitu vya kawaida. Maisha asili.
Na maisha siri yake ni kupambana. Yaani unajua lazima uanze kuhangaika mdogo mdogo, level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ndio uende kusuccess. Lakini tu ukisema tu zile siri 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 bila kuijua siri gani, huwezi kutoboa. Yaani siri kubwa ya maisha ni kupambana, kujitoa. Yaani unajitoa kwa moyo mmoja kwamba bwana, mimi saidi ya fundi, nafanya saidi ya fundi yangu, najua kabisa ndani ya mwaka mzima 7,000 nikiipiga mara mwaka, naijua kabisa nimeingiza kiasi kadhaa, nabadilisha biashara, nafanya biashara ile, biashara ikiniingizia hichi, nafanya kitu kingine, navuka. Kwa hiyo unakuwa na target. Hizo ndo siri za maisha sasa unazosema wewe. Yaani hizo ndo siri za maisha.
Mwanangu na mawazo ya ajabu kweli, watu wameshavuka huko. Wewe unasema eti mtu ameki 7,000 mwaka mzima 7,000 haumwi na 7,000 wewe nani anaweza kumeki 7,000? Haunywi pombe hata kidogo, hauna mademu. 7,000 unaiweka tu. Na kuna mtu anatajirika kwa 7,000.
Haya, umeona wewe ukiendekeza starehe, ukiendekeza zinaa, mimi nakwambia kufanikiwa utasikia kwenye utundu wa sindano. Yaani kama ile sijui tajiri hawezi kupita mpaka nani, sijui hawezi kupita ufalme wa Mungu mpaka ngamia apite kwenye utundu wa sindano. Yaani utaisikia kwa sababu moja. Ukisema una malengo yako, alafu unaongeza malengo mengine kwenye hayo hayo malengo yako ambayo bado hayajatimia, ufanikiwi. Ndio maana wazee wa zamani walichokuwa wanafanya, nataka kuoa, nafuga ng'ombe wangu 10. Hawa ng'ombe 10 wakitoa ndama wawili wawili au watano, si ndio? Yaani wakizaa watano kwenye wale 10, ina maana mimi hapa ndama nitawahifadhi, ng'ombe nitaolea. Ina maana ndama watakuwa ng'ombe. Wakishakuwa ng'ombe wanatusaidia kwenye familia baada ya wale ng'ombe kwenda kuolea. Kwa hiyo yani hapo ni process ndogo tu ya kukaa, unasema unakaza, una focus na jambo moja hivi, maisha yanaendelea, unatoboa. Mimi nakwambia hicho kitu. Na siri ya maisha ni kuwa na imani. Ukiwa na imani, ukimwamini Mungu kwamba utafanikiwa, basi umefanikiwa maisha yako yote. Umeona kama mimi sina shida ndogo ndogo zile za kusema kwamba sijui eti nimekosa kitu fulani ninungunike kwamba wewe sijui umekula mimi sijala, ninungunike kwamba kwa nini sijala. Hapana, ujue sio bahati yangu siku hiyo, ndio maana akabarikiwa mwingine. Kwa hiyo mimi naamini ipo siku tutatoboa, lakini hivyo unavyosema wewe hiyo inakuwa ni tamaa mbaya. Na nini kweli?
Unajua Mike, wewe unajua wewe ni kijana mdogo sana. Ila vitu vyako ulivyokuwa navyo kichwani ni vya kizee sana. Hivi wewe ulishakumwona nani anafanikiwa kwa sababu ya viela kama unavyotaja wewe au sio ndama? Alafu hapo uko mjini au ndama unafuga wapi? Mbona unawaza vitu kama wewe kabila lako la ufugaji?
Yaani inaweza isiwe ndama. Ndama nimechukulia kama mfano, yani kwenye ng'ombe kiujumla nimechukulia mfano, ila unaweza ukaamua hata kufuga kuku. Umeona wale kuku, kumbuka wale wanataga mayai. Yale mayai sasa unaweza ukaamua sasa hivi vifaranga kuanza kuvitunza miezi 6 yote mpaka awe kuku kamili, watanichosha. Unaamua sasa pale unakuwa unauza mayai. Wewe ukiuza mayai unajua yai moja ni shilingi ngapi kwa jumla?
Unajua wewe hatujaelewana kitu kimoja. Hatujaelewana kitu kimoja. Wewe unazungumzia kama msomi. Yaani unajua msomi akishakuwa darasani nje anawazaga hata shilingi 2000 mtu anaweza kumfanikisha maisha. Haya, huyo kuku unampata wapi? Hiyo sema kufugia anaipata wapi mpaka ipatikane ile yai? Eh? Mimi ninachozungumzia hapa nazungumzia maisha makubwa ujue, wewe unielewi. Mimi nazungumzia watu wanaishi vizuri, watu wana nyumba kali, watu wanamiliki nyumba pembeni, yani nyumba imeishia huko mbele kuna fukwe, maji yanapita hivi. Wewe unasema masuala ya kuku sio nini?
Sasa hao ni watu wenye imani.
Kuku anaweza kajenga nyumba kama hiyo?
Hao ni watu wenye imani. Wamemwamini aliyewaumba, Mungu wao wamemwamini, ndiyo maana wamefika walipo. Kwa hiyo wewe kama wewe, amini na wewe ipo siku yako. Usiweke tamaa kwenye vitu vingine. Ipo siku yako hii moja tu.
Yaani utafanikiwa tu, sio
Sasa nitafanikiwa vipi? Subiri kwanza, nitafanikiwa vipi mimi bila kuwa na tamaa? Kwa sababu tamaa ndio inanifanya mimi niwe na moyo sasa wa kusema kwamba mimi hapa nitakiwa nipambane. Kuna mwenzangu ana nyumba kali kama vile na mimi naitaka nyumba kama ile. Natakiwa ndo nipambane kwa sababu ya kutamani cha mtu. Sasa ningekuwa sitamani hata kuongea ningeongea mimi. Kama ningekuwa nimezaliwa hivyo sitamani kumuona hata mzazi wangu anapoongea nimekaa tu kimya. Si ningekuwa na siongei chochote. Tamaa ndo inafanya mimi hapa nianze kusikia maneno, kumbe haya maji, kumbe huu moto, na mimi ndo nakuwa hivyo. Ila nisingekuwa na tamaa hata kuongea pia nisingeweza. Sasa unaniambiaje nisiwe na tamaa?
mimi nakwambia jambo moja ambalo lipo duniani na linaishi. Umeona wazazi wetu wanaamini katika sisi watoto wao. Sijui unaelewa, wazazi wanaamini katika sisi watoto wao. Ndio maana hata leo hii mzazi anakwambia mwanangu, swali, mshikilie sana nini?
Haya, wao wamemshikilia huyu anayemshikilia. Haya, mpaka sasa wametusaidia nini? Mzazi wako wewe na mzazi wangu mimi, haya wana nini? Na ndio wanapenda kweli kuswali, wana nini?
Musa unakufuru wewe.
Sio na kufuru. Unajua hata haya maneno tunaambiwa haya, usiwe na tamaa, usiwe na nini. Tajiri hawezi kwenda kuona ufalme wa Mungu. Mbona hao wanatuambia tajiri hawezi kuona ufalme wa Mungu? Wenyewe mbona wana maviete wanaendesha? Sisi hapa kwa nini sisi? Yaani unajua kuna muda mwingine kuna ubilio maskini sisi kama watu. Unajua kuna mtu anajionaga maskini yeye ndo kama mtu ambaye yuko mbinguni anaenda kula bata.
Imani. Imani pasina matendo ni sawa na bure. Sijui unanielewa hicho kitu. Huo ni mstari mmoja wapo upo kwenye vitabu vya dini. Imani pasina matendo ni sawa na bure. Ina maana ukiwa na imani, toa sadaka. Yaani ile kutoa sadaka, kuna ile wanaitaga fungu la kumi, kuna kujitolea kujenga nyumba za ibada.
Sawa. Sawa.
Hiyo sasa, hiyo ina
Wewe hapa na mtumishi wako. Mtumishi wako ana gari ana?
analo.
Analo gari. Sawa.
Sio moja tena.
Anao mengi, ana nyumba nzuri ana.
Anazo nyingi tu.
Anazo, au sio? Wewe unatoa sadaka.
Hadi nyingine kuna moja wanakaa waumini sijui ile nyingine vizuri.
Wewe unatoa sadaka. Na unaswali na una imani. Wewe mbona upati hivyo vitu?
Ndo nasubiri Mungu atanibariki bahati yangu na mimi ipo siku yangu. Yaani sisi tumeambiwa tuishi kwa imani, tuamini siku ipo tu. We haya ngoja.
Siku.
Wewe unaona nani katika sisi vijana hivi? Labda sijui wengine walioondoka ondoka, ila katika sisi vijana ambao tupo hapa mtaani toka tumeanza, nani umeona akafanikiwa kwa tamaa?
Chize, kuna mtu wewe Jose umeonana naye? Tena nilikuwa nataka nije kukusimulia huko huko mpaka wewe mwenyewe ndo umejileta. Wewe umekutana na Jose? Jose haendi kuswali, haendi kufanya nini, ajuage masuala ya dini ya mtu. Jose mpira na umiliki wewe unao? Njia yetu hii ndogo ndogo haupiti mpira. Gari hii haipiti. Hii njia hii hapa haipiti. Unaona anamiliki maisha mazuri, anamiliki nyumba nzuri. Sijui umeelewa, ana mademu wakali Jose. Wewe Jose sisi tumepauka, sisi tukikaa naye Jose sisi wazee.
Huyo Jose, huyo Jose umeona naye wapi?
Simu yangu kwa sababu iko ndani chaji.
Jose mimi si nilisikiaga kasafiri, sijui Jose yupo wapi? Ah, Jose umeona naye wapi?
Jose mjanja, ila tu kitu kimoja nachoumia nacho mimi roho. Jose sio kuninyima mimi kodi kwamba amefanya fanyaje, kwa sababu mjua nimekaa naye kutwa nzima, kanipiga bia, kanipiga misosi fresh. Tukaenda hadi kwake. Nafika kwake mzokazi, nimekutana na bonge la piskali ndani kwake, kuna swimming, kuna kila kitu. Gari zipo kwenye turubai pale.
Jose huyo.
Siku tutaenda. Kanigia namba yake mbona? Kwa sababu alivyoenda zake hivi nje. Kapiga mitikasi yake, karudi. Kachukua kiwanja, kajenga. Maisha yake huko huko. Huku tena mimi nimemkubali kwa sababu gani? Hataki huku kuja huku. Watu washirikina ndo kama hivi. Wo, amini amini amini, watu wanakufa maskini. Haya baba yetu, haya baba kaamini mpaka leo amefanya nini hapo unaona? Nini hapo?
Namna ndo uwezo wake wa Mungu alipo baraka zake zilipoishia ndo hapo.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Sawa? Ila kitu ambacho nilichomuelewa pale Jose. Jose kwa kuna vitu vya siri anavifuatilia. Na kwa ubongo wangu wa faster faster na kwa uelewa wangu wa faster faster nishajua Jose nini anafanya.
Amna, yule kaamini katika imani yake. Yaani yule yani unajua kwenye kuomba sasa unaweza ukaomba leo ukajibiwa hata miaka 5 baadaye, ila yule kaamini. Ujue imani yako ikiwa ndogo, ukiomba leo unaweza ukaona inachelewa inachelewa, ukaamua kuachana nayo. Lakini ukiamini katika imani yako, mimi nakwambia mafanikio ni yapo, baraka zipo na hakika.
Hivi wewe mwanangu unajifunza nini? Wewe baba yako wewe unajua ni mtu wa kuamini sana, yani baba yako wewe ni mtumishi sana kuliko hata wewe. Hivi ujifunze hata kwa baba yako kaamini miaka mingapi hajawahi kufanikiwa? Yaani baba yako yule mpaka anazeeka vile.
Yaani
Ana Biblia kibao ndani, ana vitabu tabu kibao mule ndani. Mbona hivi mgei chochote? Mbona Jose kwake ukienda Jose ukienda kwake kitabu kimeandikwa Gucci, kimeandikwa nini? Tutaenda utaona, utaenda. Yaani hamna picha picha za ajabu. Unakuta tembo limekaa hapo, mara unakuta chui. Ana vitu sijui rozari, ana sijui nini.
Kwanza hakuna kitu kibaya kama kuabudu sanamu. Unawekaje sanamu, pambo la sanamu ambaye mnyama aliyekufa unaweka fuvu sijui ndani, au unaweka taswira ya picha ndani, iwe ili iweje?
Kwani pale anaabudu kapamba tu nyumba.
Hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi kwa sababu ile pale ilikuwa na nafsi. Yaani ujue kitu chochote, aidha ukichora taswira, kile kitu kinatoka kama nafsi. Nafsi ni kitu kisichoonekana. Ukiwa na imani unaweza ukanielewa kama umesoma kwenye imani mambo ya nani, vitabu vya dini umevisoma vizuri. Picha ina nafsi.
Mimi nataka nikwambie, achana masuala yako ya nafsi.
Sijui nini kina nafsi. Kwa hiyo mimi nakwambia imani. Sasa wewe unataka kuingia kwenye vitu vya watu.
Mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja. Sawa? Kitu alichokifanya Jose, mimi nimemsoma. Si umeelewa? Nimemsoma. Na ndio maana katika kutembea tembea hivi nilikuwa naizunguka zunguka ile nyumba. Nikasema ngoja niingie toilet hivi kidogo. Kuna mlango hivi nimeona chumba fulani kidogo leo kimeambatana na choo. Ila kisafi. Nataka nikifungue hivi mzee wa kazi, jamaa kaniwahi. Oya. Kwa chumba sio. Sio vipi? Ah, choo hiki hapa. Naangalia hapa ndo nakuta wameandika tu pale juu. Kaingia choo. Sasa nikawa nawaza nyumba nzima kanitembeza. Kile chumba kaniambia nisiingie. Nikaona kabisa Jose kuna vitu fulani hivi conscious anafuatilia afu vimemgea maisha. Sasa mimi vile vitu vile lazima, kwa sababu saizi hapa naona akili yangu ina mapepe. Nikienda siku mbili siku tatu nikimwaminisha kwamba mimi kweli, kwa sababu unajua watu wa mtaani mliokuwa naye pamoja ukimgea kodi za maisha anaweza akakuchambua akakutangaza. Ndio maana nikaogopa hivyo. Ila mimi nataka nikamuonyesha kwamba mimi komando. Lazima.
Kodi gani? Simamia imani. Yaani wewe sali, yaani sali, mimi nakwambia sali.
Ndio nataka nikamuulize kwanza Jose, yeye anasali vipi?
Yaani wewe usije ukatamani cha mtu, sali.
Anasali wapi? Inawezekana nikisali kama yeye. Mimi kila mtu lazima utamani cha mtu yule. Yaani hata wewe ulitamani kuvaa nguo ndio maana umevaa. Ungekuwa umezaliwa tu kwa sababu uko mtupu eti usitamani nguo, ungekuwa uko uchi.
Wewe unajua kwa nini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea naye, hawabadilishi nguo, hawafanyi chochote?
Unatamani. Bwana Mike ondoka. Mike ondoka.
Hamna, mimi nakuelekeza tu hapa.
Story zako sasa nenda.
Unajua yaani kweli watu 12 hawabadilishi nguo, hawakai kula bata, sijui kama mnavyosema kula bata.
Nenda huko. Nenda Mike nenda. Achana na movie Mike, nenda nyumbani.
Yaani sio movie, ni vitu ambavyo vipo.
Sikia mimi nataka nilale nikalale.
Yaani sasa ngoja, umesikia wewe kaa hapa kidogo.
Mike nenda. Mimi sitaki maneno yako, umeshaanza kuweka mstari.
Haya wewe nifukuze, lakini mimi nakwambia imani ni kitu kikubwa.
Sawa.